Okay, hizi ni ripoti na updates mbalimbali kutokea hapa Uhondo TV. Naitwa Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Jana nimekujuza updates za kutosha kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambapo jana mashahidi waliweza kujitokeza na kuweza kuhojiwa kwenye kesi hiyo na kuweza kutoa ushahidi, ambapo mojawapo ni aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka na upelelezi DCI Robert Boaz pamoja na RPC wa Kinondoni, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai, ndo ambao walifika na kutoa ushahidi. Hao ni miongoni mwa mashahidi 7 ambao walifika kuweza kutoa ushahidi kwenye kesi hiyo ya msingi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Sasa licha ya ushahidi kutolewa jana na baada ya ushahidi kutolewa, kesi hiyo imeweza kuahirishwa hadi siku ya leo, ambapo itaweza kuendelea na kesi hiyo kuahirishwa kutokana na mkuu wa polisi mkoa wa Kinondoni RPC Ramadhani Kingai kukaa na kumtesa mshtakiwa Adam Kusekwa kabla na baada ya kuandika maelezo yake ya onyo kama upande wa utetezi unavyodai. Kingai ameeleza hayo katika Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya uhujumu uchumi mbele ya jaji mstaafu Asiani wakati wa usikilizwaji wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi, wakipinga kupokelewa kwa maelezo ya onyo ya mshtakiwa huyo. Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala kupinga mahakama isipokee maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili ambayo yalipaswa kutolewa mahakamani hapo kama kielelezo na shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai RPC. Kesi hiyo imeahirishwa hadi leo Septemba 16, 2021, ambapo Kingai ataendelea kutoa ushahidi akiwa ni shahidi wa 7 katika kesi ndogo baada ya ile ya msingi kusimama. Ndivyo ambavyo ripoti na updates zinazoendelea kujiri kutoka mahakamani hapo na juu ya kesi hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Leo tutaendelea kujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea mahakamani hapo. Kikubwa hakikisha upo karibu nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare taarifa zetu ikiwemo hii ambayo unaitazama na kusikiliza moja kwa moja kutokea hapa Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles, tukutane kwa updates na taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali.